Ntende inye ilo yani. Ine.
Hashimikiro, mkataba wetu sisi na wewe ulishaga miaka iliyopita. Miaka iliyopita sisi na wewe ndo tulimalizana. Ulipofikia hatua ya kutusaliti sisi, ndo siku tulipomalizana. Sasa nimekuja kukupa onyo. Hatuwezi kuungana kamwe mimi na wewe. Hatuwezi kuwa kitu kimoja. Unatafuta vita. Iko hivi, mwambie mjukuu wako hawezi kukutana na mjukuu wangu. Nimemaliza.
Mso, umekuja kwa amani au bado unataka vita? Acha. Hayo yalikuwa ya kwetu sisi. Wajukuu hawahusiki. Hawahusiki na chochote.
Nashimikiro, baada ya mjukuu wako na mjukuu wangu kuungana, tutakuwa tumerudisha undugu wangu mimi na wewe. Kitu ambacho siwezi kukikubali tena kwenye maisha yangu. Ulitufedhehesha sana. Ulitufanya sisi tukaonekana wanyonge. Kama silaha yako binafsi. Nilimtoa mke wangu kwa sababu ya chama chetu. Wewe ukakataa kumtoa kwa sababu unampenda. Je, ni mke wangu nilikuwa simpendi? Sahau kabisa.
Ine aliniaga, ine aliniaga, sunga ntende nakuga upanga, sunga ntende nakuga upanga.
Mbona huu ujio sina taarifa nao?
Kwa sababu kwa jambo bila linatatiza, ndio maana nimeamua nije nikueleze.
Jambo gani hilo mjukuu wangu?
Mzee Mso anazuia nisimuoe mjukuu wake. Sasa sijajua ni jambo gani linaloendelea.
Mjukuu wangu, kuhusiana na swala hilo ina uzito kidogo. Cha kufanya nitakueleza mjukuu wangu.
Shikamoo babu.
Marahaba.
Sheo mambo.
Kwa vipi?
Samahani, toka kidogo na shida na wewe.
Mimi basi nakuja.
Shem, samahani kwanza kwa usumbufu. Hivi umemfanyaje rafiki yangu Ndayate? Kwa sababu jana nilienda bondeni nikamkuta hayuko sawa kabisa, na nilivyojaribu kuongea naye alinisukuma kabisa na akaniambia nisifuatilie maisha yake. Je, ni kitu gani umemfanyia?
Umenishtua Zena. Yaani jambo hilo ndio inakukimbiza spidi yote hiyo na ndara mikononi. Mimi na Ndayate tuko sawa na hatuna tatizo lolote. Maana hata leo asubuhi nilikuwa naye na naona alikuwa yuko sawa.
Kumbe yuko sawa. Hata hivi ilikuwa ni jana tu. Domo kwa.
Oya we. Mcha. Ewe mwanetu. Mbona leo black afu from Reds? Kuna nini tena?
Afu Bob, ujue mimi hayo mazingira yako mimi siyapendi.
Yaani wewe mwanetu mimi nakusikilizia, tuingie chaka tukatafute mboga, tuishi fresh. Night ile ikitokea si tunalala fresh, tumekula ndege. Afu dakika za mwisho nakuja umevaa hivi. Unaona hiki kitu mzee? Unaona hii chuma hii hapa? Mimi nimeiandaa kwa sababu tunajua tulikuwa tunaingia vitani na hatuwezi kujamba vita. Sauti zetu ni zile zile yani. Huwa hatujambage vitani kwa sababu tutawashtua maadui. Ikichuma hapa tukiingia zetu chaka, hatukosi ndege zaidi ya watano mzee. Afu unapokuja umenivalia hivyo sio.
Nisikize sasa nikwambie. Unajua brother amezingua sana.
Haya kazingua nini tena?
Si ameikataa mikoba ya uganga. Mimi nikaamua ngoja nijipatie. Sasa hivi unaponiona hivi, naenda zangu huko kwenye miungo.
Ah, bobobo. Ah, bobobo. I say. Kweli. Sikia nikuelekeze mzee. Huyo blaza ambaye amezikataa hii miungu hii mama mapigo pigo ya kuvaa black red si nini, huyo ni ndio yuko fresh. Yuko vizuri kabisa, mimi namuona kabisa yuko road. Sema tu ambapo amekosea ni kuingia kwenye ulevi. Kuwa chaka chaka hiyo race yeye yuko oi oi nini. Hapo ndio kaferi. Lakini hivi vitu ambavyo umevichukua ni zaidi ya yule ambaye amechukua ulevi. Wewe utachukiwa na kila raia. Hata yule demu ambaye nimeenda kukutunguzia juzi kati yule atakukataa kwa sababu umevaa mazingira ya ushirikina. Sio mzee. Toka huko yani.
Nitoke huku niende. Alafu Bob, sikiza nikwambie sawa. Ukiniona sasa hivi kaa mbali na mimi. Kwambia sasa mimi kaa mbali na mimi kabisa yani.
Au vipi?
Kwa hiyo unamuona brother yeye ndo amefanya kitu cha msingi. Oya we.
Upo sahihi.
Oya we. Yaani sisi wahuni hatuchekeshi japokuwa sasa hivi ni mganga sio muhuni. Namba zangu ni zile zile 07 mwisho 54. Muhuni. Oya.
Maji mengi. Maji mengi ndugu yangu. Hapo unapotea. Utaira ambao unaofanya sio. Mimi nakucharazia afu fresh. Ishi unavyoishi. Mimi naingia msituni natafuta ndege kwa heshima hizo.
Mke wangu. Yule mzee aliyekuja juzi na mwanae alikuwa na shida na mtoto wake anaumwa. Sasa baada ya kuniomba hela akaamua kuweka msitu kama zamana. Ila sio zamana tu. Baada ya hapo tukawa tumekubaliana tu kwamba nimpe hela yote anayotaka yeye kwa msitu. Kwa msitu kwanza sasa hivi itakuwa mali yetu. Twende uzunguke uone. Tuanzie huku hivi, kwenda pale kwenda kapaona.
Sawa mume wangu, twende basi tuzunguke tunakiangalia.
Sawa.
Malenga Karaburu, huu msitu haruhusi mtu yoyote kuingia.
Miungu, nimekuja kwenu kwa ajili ya kuwaomba munikabidhi mikoba ya kiganga, maana nimeona kaka yangu Ngulumbili haimufai kabisa. Kazi yake ni kulewa tu, nikaona nichukue maamuzi yangu. Naombeni munisikilize ombi langu.
Maji mengi, maji mengi, acha tamaa kijana. Huyo ndio aliyechaguliwa na mizimu, enzi na mababu na mababu na kuamuru njia pekee iliyobaki ili uwe salama. Potea kile.
Hey, ambekoyo, siwezi nikapotea hata siku moja. Yaani siwezi nikatoka hapa bila kunikabidhi hiyo mikoba. Nyingine hii hapa ninayo, naombeni muniapishe nisaidie watu. Hey.
Rudisha mikoba ulitoa kabla hujafanywa kitu kibaya.
Siwezi nikarudisha. Hey.
Mtoto akililia wembe, basi acha uchezee. Mwisho kimkata atajua huu ni wembe, huu ni wembe.
Inatosha sasa jamani, inaenda. Hey. Unapiga makofi kama sungusungu.